Wewe una akili kweli wewe? Eh? Ule mradi ulikuwa wa kwangu mimi. Yaani imekuwaje ukaenda kumpatia Maya?
Mwenyewe alikuwa anautaka leo asubuhi mapema sana. Na kwa kuwa jana uliondoka, kwa hiyo ikabidi nimpelekee Madam Maya.
Kazi muhimu lakini umbeni muhimu zaidi shoga yangu. Yaani na muda mrefu sipo ofisini, ndo kwanza nimeingia alafu niingie kichwa kichwa. Nisije nikaripuka bure.
Ana.
Sikia, hapa naenda mezani kwangu kwanza.
Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Ni kuhusu mradi. Kama unavyojua ulikuwa ni wa Nice na nilifanya makosa kuuleta kwako. Kwa hiyo Nice amemind kinoma yani.
Hii ni kazi ya ofisi Neli, na nimefanya haya yote kwa sababu ya maslahi ya kampuni. Sidhani kama kuna tatizo. Mradi ashike nani?
Lakini
Fanya kazi yako Neli, hayo mengine niachie mimi.
Unadhani unafanya nini Maya? Unawezaje kufanya hivyo Maya? Unawezaje wewe kuchukua mradi wangu?
Sijakuelewa.
Usitake kunifanya mjinga Maya.
Haya makelele nini tena? Huyu si Madam Maya na Nice. Eh?
Na ndio, na mbona kama wanagombana?
Wanagombana? Bingo, bingo, bingo. Yaani hii haiwezi kunipita jamani.
Unasema mradi ambao sijaufanya? Huu mradi nimeufuatilia ndani ya miezi 6. Miezi 6 hii hatua za mwisho, na wewe ndio umekuja. Umekuja kuninyang'anya tonge mdomoni.
Kuna nini ambacho kinaendelea hapa jamani? Kama kweli unauthamini mradi, usingeondoka na kuuacha ukijua leo ni deadline. Nilichokifanya mimi ni kuokoa jahazi. Ulitaka nifanyeje?
Ulitakiwa kunishirikisha Maya. Mimi ndo mwenye huu mradi. Lakini wewe umeenda kinyume. Umemtumia Neli kuchukua mradi wangu.
Njoo tuzungumze ofisini.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka.
Sasa wanaenda wapi? Eh? Kwa nini wasigombanie hapa na sisi tusikie? Eh? Hili ni swala la kampuni na sisi ni wafanyakazi wa kampuni, tuke tusikie jamani. Kunyimana uroda tu huku.
Hey, acheni umbea, kila mtu akaendelea na majukumu yake. Muda wa kazi huo.
Kwanza nimesikia umetajwa. Umefanya nini? Kwa ina maana mimi peke yangu nataka kujua kinachoendelea. Nisikilize Nice.
Jana uliondoka mapema na kuacha kila kitu. Na simu zako ulikuwa upokei. Ulitaka nifanyeje mimi? Nimpoteze mteja?
Nilikuwa naijua ratiba yangu vizuri sana Maya. Nilikuwa najijua kama nina miadi asubuhi.
Basi ungetoa taarifa.
Nilikuwa na mpango wa kuipitia kabla sijaonana naye, ila wewe ukachukua project ambayo hujaitolea hata jasho. Ulitaka kuniibia tu mradi wangu.
Neno mwizi ina maana kubwa sana Nice. Mimi nilifanya tu kwa maslahi ya kampuni.
Asante sana kwa msaada wako Maya, umeniwakilisha vyema. Kuanzia hapa nitaendelea na mradi wangu. Naomba unirudishie.
Nini?
Nipe faili la mradi wangu. Kuanzia hapo nitaendelea mimi mwenyewe.
Ningependa kukupatia, lakini Mr. Katuzi amesema amependa sana kufanya kazi na mimi kuliko wewe. Kwa hiyo amesema niendeleze mradi wake mpaka utakapoisha. Kama uamini muulize mwenyewe.
Unajua vizuri sana kuwa siwezi kuuliza, kozi nitaharibu sheria na kanuni za kampuni. Nitaonyesha kuwa kampuni yetu haina ushirikiano, na ndiyo maana sikuweza kuja kwenye hicho kikao chenu.
Mambo yashafika hapa Nice. Kazi zipo nyingi, kuna project nyingi zinakuja. Utaendelea tu kufanya kazi my darling.
Hili halijaisha Maya, utalipa kwa hili.
Okay. Hii haijaisha Maya, utalipa kwa hili.
Unaniambiaje hujui kinachoendelea na wakati ulikuwa ofisini kuanzia mwanzo eh? Inamaanisha masikio yako ulikuwa umewekea gundi au?
Ana, kama nilivyokuambia, mi sijui chochote. Ulichokisikia wewe ndicho nilichokisikia mimi. Habari kwa undani zaidi labda anazo Neli, kwa sababu hili jambo linamhusu yeye.
Jamani, kwani unashindwa kuwa makini lakini eh? Nini maana, hebu kwanza tuanzie hapo. Nini maana kwa reception eh? Ukikaa sehemu kama hii unatakiwa uwe mboni na sikio ya kampuni. Lakini wewe mwenzangu umezubani upo upo wangu. Ni sijui unakoma wapi kwanza? Unakoma wapi? Okay, sasa sikia. Huu mwezi unaonekana ni mbaya kabisa, una upepo mbaya. Sasa mimi hapa naenda kutulia ofisini kwangu. Lakini mimi na wewe hatujamalizana hivi. Yaani naomba hili liweke akilini kwako. Hatujamalizana.
Huyu mbea utakuja kumuua huyu. Ananikasirikia eti.
Sitakuacha ushinde. Sitakuacha ushinde Maya. Huu ndo kwanza. Huu ndo mwanzo. Njoo ofisini kwangu. Njoo ofisini kwangu sasa hivi. Maya. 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 Raundi hii hapana.
Nifanye kazi yangu kama mtumwa. Vita ya mafarao hainihusu.
Kila kitu ni sawa kwenye mapenzi na vita nahisi. Na mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. Kama nikipanda cheo, basi mimi ndio nitakuwa wa kwanza na wala sio wewe. Mpaka sasa mimi nipo kama hatua 10 mbele. Nasubiri kuona utakuja na nini Nice.
Lazaki, unaenda wapi? Huyu ni Madam Maya au Nice?
Si umesikia kabisa ni Madam Nice wewe. Au ulikuwa unataka kwenda badala yangu?
Eh, anakuitia nini?
Siwezi kujua. Ndio maana nakuuliza unataka kwenda badala yangu?
Ah, aka. Wewe nenda mwenyewe. Utakuja tu kuniambia kinachoendelea. Ila sikia, hakikisha unamchimba chimba kila kitu. Mchimbe mchimbe, yani information upate kidogo.
Akili zako wewe. Umeniita madam?
Karibu kae. Kuna proposal ngapi ulizozipokea za miradi za hivi karibuni?
Ah, proposal zipo 10 ila zilizofanyiwa kazi ni proposal 4 tu kwa sababu ya uhaba wa wafanyakazi. Nadhani Zua yupo kazini na Ana pia aliondoka. Sasa kazi zote zilikuwa zikinikabili mimi na hivyo nimechelewa tu kuzifuatilia.
Nataka wewe na Ana, nataka muwe busy kuanzia hivi leo. Hatuna muda wa kupoteza wala wa kucheza. Kama ni mfanyakazi mwingine, mtaletewa kuwasaidia. Ndani ya wiki hii naitaka hiyo miradi iwe katika meza yangu. Alafu nifikishie taarifa kwa huyo mpiga tarumbeta wa hiyo ofisi. Mwambie kazi imeshaanza. Na ole wake nimkute anazurura na huo mdomo wake, atanitambua.
Sawa madam.
Samahani kwa usumbufu madam.
Kuna nini?
Nilikuwa naomba ruhusa ya wiki 2. Nisafiri niende kumwona babu yangu kijijini. Nimepata simu alianguka, hali yake sio nzuri.
Unaombaje ruhusa hepi? Na unajua uko peke yako pale mapokezi.
Najua madam, lakini hili pia ni muhimu. Babu yangu yuko mwenyewe tu, hana mtu wa kumwangalia. Nisipoenda inakuwa kama namtelekeza.
Unajua unaiweka kazi yako hatarini. Hatuwezi kuacha sehemu yako wazi na wewe unalijua hilo.
Najua, na inaniuma sana, kwa sababu hii kazi imekuwa kila kitu kwangu. Lakini sina jinsi, hata nikiikosa. Lakini siwezi kumwacha babu yangu peke yake.
Sawa, unaweza kwenda.
Asante madam.
Mbona nipa mafaili tena?
Mafaili mengine yamekuwekea kwenye folder namba 7. Na Madam Nice anahitaji kazi zake zote ziwe mezani kwake ndani ya wiki hii.
Nini? Anataka kutua au? Yaani hizi zote hizi tumalize ndani ya wiki hii? Ah, tena tuko wawili. Hapana. Hey!
Mimi sijui hilo, na amesema kwamba mlango tulioingilia tutautumia kutokea.
Hapana kwa kweli jamani. Sisi sio maroboti. Yaani iwezekani yeye agombane na Madam Maya alafu sisi ndo tupate shida. Yaani sisi ndo tunateseka hapa. Sasa mambo gani haya jamani?
Sawa. Sasa wewe jifanye unapiga ngenga na mdomo wako kama chuchunge uje kupoteza ugali.
Ingia.
Madam.
Ana. Wow. Umerudi. Karibu.
Asante sana madam. Tangu nimefika nimekutana na hekaheka nyingi nyingi sana. Sijapata hata muda kuja kusalimia madamu wangu. Na sasa Madam Nice ametupiga na kitu kizito.
Kafanya nini?
Ameturundikia mikazi yote hapo ofisini. Na anataka iwe mezani kwake ndani ya wiki.
Kazi gani?
Proposal za project zote ambazo tunazo hapa. Yaani nahisi kupinda mgongo hata kabla sijakaa. Na ninavyohisi amepanga vita nawe madam. Utafanya nini sasa?
Nenda kafanye zile kazi. Lakini kabla zijafika kwake, naomba uniletee kopi zake. Siku moja kabla. Umenielewa?
Sawa madam.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka.